CS wa internal Kipchumba Murkomen. Mimi nilikuwa nataka nikuambie, nilikuwa nataka niongee na wewe maneno mawili matatu peke yake. Sisi kama watu wa chama cha ODM, sisi hatuendi maandamano yeyote, kwa sababu tuko na information ya kwamba kuna watu wanajipanga wanaenda maandamano tarehe 25, siku budget itaenda kusomwa. Ndio maana nilikuwa nataka nikuambie, mtu yote ule atapatikana pale town akienda kuharibu vitu za watu, ukae macho, ulale macho moja, macho ingine uwache. Hatutaki watu, hatutaki wasama katika nchi yetu. Kuna wale wamejipanga wanaenda kufanya maandamano tarehe 25, siku ya budget. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, mimi nimesalia kwako, nimesaa kuambia wewe Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wacha kulala macho yote mbili, wacha jicho moja imekuwa imefungua, jicho ingine ufunike. Kwa maana tumesikia kuna watu wamejipanga, kuna goons wamejipanga, wanaenda kufanya uhalifu town siku ya tarehe 25, ndio tunakuambia usilale. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, pangusa bunduki kabisa, upake mafuta. Kitu ingine, pangusa jela, anza kufagia jela saa hizi kuwe empty. Twajua ya kwamba tarehe 25 watu wakamatwe wawekwe ndani. Sisi hatutaki mambo ya maafa katika nchi yetu. Waziri wa finance, mtoto wetu Bwana John Mbadi alisoma budget ya 2025 na 2026 na tukaridhika naye, na sisi hatutaki mambo ya maandamano, sisi kama wanachungwa. Kwa hivyo sisi twakubaliana naye na iko sawa kabisa. Ndio maana nilikuwa nakupea onyo na kuambia na kuwarati ukuwe macho. Siku ya tarehe 25 kuna mandugu zetu wamejipanga kuja kudisturb vitu huko town. Tu ndio maana tunakuambia upanguse bunduki, upanguse kila kitu. Sisi tunataka kuona vitendo. Mambo yako sio kukunywa chai State House na vitu za wenyewe zikiendelea kuharibika. Hivi majuzi tumeona gari zimechomwa. Hiyo sio ungwana. Hiyo sio ungwana, Bwana Kipchumba Murkomen. Na uko na bunduki na uko na kila kitu, sisi hatutaki hiyo. Kwa hivyo ile kitu sisi tunakuambia, ile kitu sisi tunakuambia ukae macho. Na hizo bunduki zote zipakwe mafuta, ndio tuendelee kusongeza nchi yetu mbele. Sisi hatutaki mambo ya maandamano, kuharibu vitu za wenyewe, Bwana Kipchumba Murkomen. Kwa hivyo tunakupea onyo, tunapeana onyo kwako, tunakuambia pana lala usiku na mchana, pana kunywa chai. Wewe Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, wewe ndio CS wa internal, wewe ndio CS wa internal, hatutaki mambo ya mchezo.